Mwanadada Posh Queen, kuna hii video yake hapa imepostiwa na Clouds Media akizungumza kuhusiana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na Kwaresima, watu kujitoa kutoa misaada tofauti tofauti. Anasema wasikomee tu kutoa misaada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani au katika kipindi hiki cha Kwaresima, lakini misaada ni iwe ndo desturi ya watu wote kutoa misaada kwa wahitaji siku zote na sio tu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani au katika kipindi hiki cha Kwaresima. Sasa watu hawajazungumzia kuhusiana na hiyo kitu ambayo Posh Queen ameiongea. Jambo zuri kabisa kuwakumbusha kuwa matendo mema si tu katika mfungo wa Ramadhani au katika Kwaresima, tunatakiwa matendo mema tuyatende siku zote, ila watu wanazungumzia kuhusu chunusi katika uso wa Posh Queen. Watu wanasema Posh Queen anatumia vipodozi vya gharama kweli kweli, lakini pia yeye anahusika na biashara ya urembo. Sasa inakuwaje usoni ana makeup lakini bado chunusi zimeonekana? Imekuwaje ana makeup lakini uchunusi zinaonekana licha kuwa anafanya pia biashara ya vipodozi. Biashara ya urembo, sio vipodozi, biashara ya urembo, sijui mambo ya facial, sijui massage, sijui nini. Huyu anasema huo uso unatumia gharama kweli kweli kwenye vipako na bado una chunusi, japo angejaribu hata visabuni vyetu vya elfu tano tano, angeshangaa vichunusi vyote vingeisha walai. Huyu akaja akasema na amepaka makeup hila vinaonekana vipi akiwa hana. Huyu akaja akasema tatizo lao wanaona vipako vya pesa nyingi ndo vinatibu ngozi. Mimi natumia sabuni ya 5,000 na face cream ya 10,000, sina hata kovu. Huyu akaja akasema kumbe mimi ni mzuri bwana, kumbe mimi ni mzuri bwana. Huyu anasema mbona nimekuview hata sijaona sura yako halisi, nimekuta filter tu, tena zile za choka mbaya. Anasema jiposti wewe kama wewe, tujue kama kweli wewe ni mzuri kuliko Posh. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kumbe huwa wanachunusi na wenyewe. Huyu anasema ndugu msichana, acha kutamani vitu vya social media, hata wewe unaona kabisa ngozi ya skincare ya milioni 5 inavyofanana. Huyu akaja akasema kumbe anaitwa Jackie, kwa sababu kwamba nimeona jamani, anachunusi kama fenesi. Huyu akaja akasema kwa doa ngozi ya milioni 5 kila mwezi ndo hiyo. Huyu akaja akasema ustani zigo la kinyesi. Huyu akasema kwamba halafu chunusi kibao. Huyu akaja akasema kameramani hataki unafiki. Huyu akasema kwamba wanawake wivu na wivu una kwamba wivu unawafurahisha na hamumfikii bado. Wanaume, anasema wanaume mnajichekesha na kumuita wa kawaida wakati mkipewa mnaweza kwamba mkipewa hai mnaweza mkazimia. Anyway, beautiful message from a beautiful message, okay, from a beautiful woman. Achaneni na swala la ngozi. So huyu hapa bora yeye bwana amewachana wale wote ambao wanamsema Posh Queen.